Karibu sana katika darasa la leo. Nataka nikufundishe kuhusiana na hypoglycemic herbs. Nazungumzia hypoglycemic herbs, mimea inayoweza kukusaidia katika kushusha sukari, katika kuweka sukari vizuri, lakini pia kuondoa complication mbalimbali za ugonjwa wa sukari kama ganzi, kuchomachoma na changamoto nyingi ambazo huwa tunazipitia, ambazo huwa unazipitia. Okay? Na nataka nizungumzie mmea mmoja tu ambao una maajabu makubwa sana, sio kwenye kisukari tu, lakini leo nitazungumzia kwenye upande wa sukari. Mmea huu unaitwa mdalasini. Ehe, nafikiri mdalasini tunaufahamu. Unapatikana kwenye masoko, tunatumia kama kiungo. Mimi nilikwenda sokoni nikakuta wamama wanauza mdalasini, wajasiriamali pia wanatengeneza wanauza, wale wanaouza viungo. Sasa mdalasini unaweza kutumia katika mambo ya sukari, katika kumanage sukari yako na ukawa unapata na virutubisho, yaani ukawa unaweka sukari yako vizuri huku mwili wako una supplement na nutrients na madini mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye mdalasini. Jinsi ya kutumia: chukua kijiko cha chai, kijiko cha chai like this, kama hiki hapa kidogo, kile kidogo cha chai kama hiki hapa. Unaweza ukachukua na kikombe cha chai kidogo, kikombe cha chai kidogo namaanisha kile kikombe cha mili 250, kikombe cha robo tunaita. Mimi nimechukua hiki hapa kidogo. So utapima, unachukua maji yako ya vuguvugu, unakuwa umeachia maji ya vuguvugu ambayo kama ile ya chai, alafu unaweka maji yako kwenye kikombe, ikisha unaenda unapima kijiko cha chai, unapima kijiko cha chai mdalasini wako namna hii. Sio lazima ujaze sana, kawaida tu. Kisha kwenye maji yako humo utaweka, halafu unakoroga, unakoroga kabisa mpaka inachanganyikana. Halafu unaweza ukanywa asubuhi, mchana na jioni, ama unaweza ukatumia asubuhi na jioni pekee kabla ya chakula. Itakusaidia kuweka vizuri. Utashangaa hata baadhi ya changamoto ambazo ulikuwa unazipitia unakuta zinaondoka tu, hasa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo nafikiri umejifunza kitu. Mdalasini ni dawa nzuri kabisa kwa ajili ya kuweka vizuri sukari, lakini pia kwa ajili ya kuondoa changamoto mbalimbali. Hata kama utakuwa unatumia dawa za hospitali, si mbaya, unaweza ukatumia pia njia hii ikakuwekea vizuri sukari yako, lakini pia ukawa una supplement mwili wako na virutubisho mbalimbali. Karibu sana katika ukurasa huu, tuendelee kujifunza. Naamini umepata kitu.